ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وقد فاز المتقون. روى الحاكم في المستدرك من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه قال: جاء جبريل عليه السلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناه عن الناس. مستدرك الحاكم وصححه الألباني في صحيح الجامع الصغير. Ndugu Waislamu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru yeye kama inavyostahili kushukuriwa Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, atuambie Allah kwamba iwapo tutamshukuru yeye atatuzidishia neema maradufu, neema mara mbili, mara double, mudhaaf, iwapo tutamshukuru yeye. Lakini yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala yasema wa qalilun min ibadi shakur, na wachache sana katika waja wangu wanaonishukuru mimi. Kwa Allah anatuambia tumshukuru yeye, lakini wachache wanaomshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala. Idhan sisi kwa jumla, kwa mimi kwa niaba yenu, tunamshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kudiriki Ijumaa ya leo baada ya juma iliyopita, na vile vile mtume wake Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam tunamtakia rahma na amani tele tele zimshukie yeye au zimwendee yeye mtume wetu tunampenda yeye. Leo katika maudhui yetu kwa muda mchache ambao tutakaa hapa juu ya mimbari, wasiyatu Jibril li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, usia ama wasia aliyosia mtume Jibril alayhi salam kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile mzazi anahusia mtoto wake, ishi hivi utakuwa hivi biidhnillah. Sasa leo Jibril alayhi salam yotoka juu mbinguni yuaje kumpa mtume alayhi salam wasia, na wasia hii ama wasia huu ni shamil, ni kwa mtume alayhi salam na ni kwetu sisi pia. Kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote analoambiwa na Allah, ambia waja wako, umma wako, qul li ibadi, qul ya Muhammad, sema kwambia umma wako. Kwa hivyo lolote ambalo anaambiwa mtume inaweza kuwa ni hasa na yeye na ni am kwetu sisi pia, ambiwa na Jibril na ni kwetu sisi pia, inaingia mambo hayo. Kidogo bado kuna mwanya mwanya nyingi kidogo, wengine wanaweza songa songa mbele kidogo, wa nje wapate nafasi. Usikae sana kama uko nyumbani kidogo, hata hapa kuna nafasi nyingi kidogo, watu wa nje wapate. Idhan Jibril alayhi salatu wasalam anamwambia mtume, hadithi hiyo imepokelewa rawa al-Hakim fi al-Mustadrak min hadithi Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala, sahaba huyo asema kwamba Jibril alayhi salam, alikuja Jibril alayhi salam, amani iwe juu yake, ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal ya Muhammad, ewe Muhammad, akasema ewe Muhammad. Katika adabu sisi waja umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si vyema kumuita Muhammad bila kuongeza sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kuongeza sallallahu alaihi wasallam, au kama wewe ni msomi unasema qala alayhi salam. Ukisema hivyo kila mmoja anafahamu ni unakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Jibril akasema ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Katika usia wa kwanza anaweka kwenye bongo lake kwamba wewe ni binadamu na utaishi kwa muda maalum na siku moja tuondoka duniani. Ishi utakavyotaka, lakini wewe ni maiti. Ay satamut, innaka mayitun, ay satamut, utakufa. Ishi utakavyoishi duniani hapa ya Muhammad, lakini fahamu kwamba siku moja utaondoka duniani. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila bikum. Qul ya Muhammad, waambie umma wako kwamba malakul maut kwa amri ya Allah atakuja kuwafisha nyinyi, kuwatoa roho, na hilo jambo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi tuishi, tutafariki siku moja. Aina Ad wa Thamud, qaumu Ad na Thamud, wale waliosifiwa kwa Qur'ani kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin, watu hawa walikuwa wakichimba majabali, wanajenga nyumba kwenye milima ndani ndani, wakijipiga vifua, man ashaddu minna quwwa, nani aliye na nguvu leo kushinda sisi? Qaumu Ad wajipiga vifua, vifua viko mbele, wajenga nyumba zao kwenye milima kwa nguvu walizokuwa nazo, mpaka wakawa wanakufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasema man ashaddu minna quwwa, ni nani aliye na nguvu zaidi kushinda sisi duniani? Lakini Allah anawaambia subhanahu wa ta'ala, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, je, waoni kwamba Allah aliyewaumba wao ndiye ana nguvu zaidi kuwashinda wao? Au ni qaumu Ad, wako wapi leo? Matu, wamefariki, wameshaondoka duniani. Walidhalika Jibril alayhi salatu wasalam anaambia Mtume alayhi salam, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi utakavyoishi, muda utakapokaa duniani, lakini siku moja utaondoka duniani. Na hii inatakiwa ifahamike vyema kwa wale ambao pia ni Waislamu ama wanadamu, kwamba utakapoishi duniani, utakaponeemeka duniani, utakapofuata raha duniani, lakini siku moja utabebwa kupelekwa ndani kwenye miembe pale chini. Hii inatakiwa mtu aishi ili afanye istidad yaum rahil, ajitahidi kuweza kujiandaa na siku ambayo itakuwa ni siku ya kuondolewa ndani ya nyumba, aoshwa. Siku ambayo yeye anaoga mwenyewe, lakini leo yaoshwa. Binadamu anatakiwa awe na maandalizi kama haya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe bora ambiwa kwamba utafariki, na sisi je, tuko wapi? Mtu ana matamanio kwamba mwaka ujao nataka nifanye hivi, bila kusema hata insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, wangapi waliokuwa na afya wamefariki bila tatizo, bila ugonjwa yote, ghafla. Kama qala alayhi salatu wassalam, inna min ashrati as-saa mautu faj'ah, katika dalili za kiyama ni vifo vya ghafla. Unasikia wengine tumesali naye dhuhuri saa 10 nasikia ameondoka, ni dalili za kiyama. Falidhalika mwanashairi anasema kam min sahihin mata bighairi illatin, ni wangapi waliokuwa na afya, walikuwa na afya zao walifariki pasi na ugonjwa yoyote, wamekufa ghafla tu. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, na wangapi walikuwa na ugonjwa wakaishi miaka mikaka na mikaka, mtu bado anaishi, yukooa lakini bado aishi tu, walio na afya wanaondoka tu. Wangapi wako hivyo? Kwa hivyo kama kifo hichi haina taarifa, na miongoni mwa vifo ambavyo vinatukia ghafla ziko nyingi sana. Fulani wavuka barabara ameanguka, ameondoka. Kwa hivyo lazima tufanye istidad, maandalizi ya vifo, kama Mtume alayhi salam anavyoambiwa na Jibril, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi utakavyotaka wewe, hakika wewe utakufa siku moja. Jambo la pili aliambiwa Mtume alayhi salam na Jibril, wa ahbib man ahbabta wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, na upende utakapompenda, lakini kumbuka kwamba siku moja utawachana na yeye. Utaishi utakavyoishi, unampenda unampenda, minal aulad, Watoto wako unawapenda kweli kweli, lakini fahamu kwamba siku moja utawaacha. Utapenda mke wako, lakini kumbuka ya Rasulullah, na kumbuka kwamba ewe muumini kwamba siku moja utakuja kuwaacha. Utapenda mali yako na dunia yako na nyumba yako na gari lako, lakini kumbuka kwamba siku moja utakuja kuiwacha. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, penda utakapompenda, iwe ni mali, watoto, chochote, lakini kuna siku moja utakuja kuiwacha. Ndugu zangu katika imani, dunia hii tumeumbiwa sisi na tumeamrishwa kwamba tuchukue dunia kile ambacho kinatutosheleza sisi, lakini tusibobee ndani zaidi mpaka tukasahau akhera, kama tulivyotoa hapa zuhudu fi dunia. Uchukue dunia ambayo inaweza kukusaidia wewe uweze kuishi, kula, kulipa nyumba yako, lakini sio dunia umeingia mpaka inaliniwa, wewe unaendelea kazi, sema nitalipa swala baadaye. Hiyo sio dunia ya kheri. Kama tunamwambia kwamba ukiona kazi yoyote unafanya na ile kazi inakusaulisha mambo ya faradhi kama vile ibada na swala na zinginezo, haina kheri hiyo kazi, wachana nayo, tafuta nyingine. Kazi ambayo inakuwa inaadhiniwa, boss anakuambia hakuna kwenda msikitini, au anakuambia wewe umekuja hapa, agreement yetu hakuna kusali mpaka jioni, hiyo haina kheri, tafuta kazi nyingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa na Allah na Mtume na Jibril, wa ahbib man ahbabt au ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, penda utakayompenda yeye, lakini siku moja utamwacha. Ndio maana tulitoa darsa hapa juzi kwamba alghulu, kupenda mtu kupita kiasi. Mtu amefariki mtoto wake anakufuru. Kama mmoja alikuwa katika mji wetu hapa kitambo, lakini ameshaondoka duniani, wallahi yarhamu. Alikuwa akizungumza kalima kufur, maneno machafu kweli. Alipopenda dunia yake, alipopenda mkewe, mpaka mke alipofariki. Nafikiri watu walikuwepo zamani wanaweza kukumbuka nikisema mke kafa, anasema Mungu, kalimatul kufur, maneno ya kufuru kabisa. Allah tena ametuma maneno machafu, la yaliku bijalali, haifai kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah ameua mke wangu, basi mimi pia, waliyadhu billah, naqilul kufur la yakfur, anayezungumza kalima kufur akufuru yeye. Anatoa mfano, Allah ameua mke wangu, ndio neno alitumia kama tulivyoambiwa, wallahu aalam, basi mimi pia nitaua mke wa Allah, waliyadhu billah. Na anayezungumza maneno hayo ni Muislamu, kwa sababu ile aliyopenda mkewe zaidi, kutojua kwamba siku moja atakuja kumwacha duniani, aende yeye au mke atangulie. Maneno hayo mtu yazungumza kalimatul kufr, kwa sababu alikuwa akisema kwamba hata Mungu amemshinda na ndururu moja tu, yani mali alionao Allah kwenye ufalme wake, Allah anamshinda ndururu moja au shilingi moja tu. Maneno machafu jamani, kwa sababu ya kupenda dunia, kwa sababu kuona kwamba hautaondoka duniani siku moja. Kwa hivyo wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, penda umpendaye, lakini siku moja utakuja kumwacha unayempenda huyo, katika mali, watoto, wake zetu, majamaa zetu tunaoishi nao, lakini siku moja ima atangulie yeye na vile vile ama wewe urudi mbali. Baadhi ya maulama au hukama au wanashairi wanasema kwamba utakapobeba jeneza unapeleka kaburini, kumbuka kwamba kesho pia wewe utakuja bebwa. Kwa hivyo leo fulani ambao ulimpenda ameondoka, na wewe unakwenda. Hata wengine mara nyingi unapata wamependana sana, ndugu yake kufariki, kwa hiyo fikra aliyokuwa nayo yeye anamfuata. Baada ya wiki mbili wasikia amekufa pia, yule ametangulia na yeye anamfuata. Kwa hivyo huu ni usia wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Jibril. Jibril akaendelea kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi bih, fanya utakalo wewe utafanya duniani. Man amila salihan falinafsi, utakafanya wema ni kwa ajili ya nafsi yako. Wa man asaa fa alaiha, na atakayefanya maovu ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo fanya utakalofanya wewe. La ikraha fi din, dini hii hakuna kulazimishana. Lasta alaihim bimusaytirin, wewe Mtume alayhi salam si jukumu lako kulazimisha watu. Wewe unafikisha, man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka ataamini na atakaye atawacha kuamini, lakini fanya unalofanya, lakini utakuja kulipwa nayo. Umar bin Khattab radhiallahu anhu asema kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu. Mtu angalie kutokea asubuhi mpaka jioni, nimefanya nini mwema ambayo inamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii. Unapiga hesabu mwenyewe, mimi ni yeye niko na uwezo wangu, nimesaidia nani maskini katika mwaka huu mpaka Ramadhani imefika, nimesaidia nini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Kwa hivyo wa'mal ma shi'ta fa innaka mujza bihi au mujzi bihi, fanya utakalo wewe lakini utakujalipwa na yale. Man ya'mal wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya wema hata kama mdudu mchungu mdogo kiasi chake atakuja kuiona siku ya Kiyama, na mwenye kufanya jambo pia ni khairi atakuja kuiona siku ya Kiyama. Kwa hivyo fanya utakalo wewe ndugu yangu katika imani. Na hii ni usia ya Jibril alayhi salam, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awalan, Jibril ni nani? Wengine hawamjui. Jibril ni malaika anayeleta risala, message, na yeye ndio mkubwa wa malaika wote. Na Mtume alayhi salam anamsifu asema kwamba ana 600 janaha, ana mabawa 600, akinyosha moja mashriq, nyingine maghrib, kwa ukubwa wake Jibril alayhi salam. Na Mtume amemuona vile alivyoumbwa mara mbili Jibril alayhi salam. Alikuwa akija akijibadilisha na sura ya binadamu, akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijibadilisha na sura ya sahaba anaitwa Dahiyatu Kalbi. Huyo sahaba alikuwa handsome, mtanashati. Akiwa akija kwa Mtume alayhi salam mara nyingi anajifananisha na huyo sahaba vile vile kama binadamu. Kwa hivyo Jibril huyo ndiye alikuja kwa Mtume alayhi salam. Wakati mwingine akija kwa Mtume anamwambia Mtume alayhi salam, salimia Aisha radhiallahu anha, mfikishie salamu Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo Jibril mara nyingi akija Ramadhani akimdurusu Mtume alayhi salam Qur'an. Huyo ndiye amekuja kwa Mtume alayhi salam katika hadithi hii sahihi kumwambia mambo kama haya. Katika wasia nyingine, ndugu zangu katika imani, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, fahamu kwamba utukufu wa binadamu ni kuamka kwake kwa qiyamul layl. Sallu bil-layl wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam, kama kala alayhi salam. Swalini swala ya usiku, amkeni usiku mswali, wan-nasu niyam, na watu wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Afdalu sala baada salati farida, swala iliyo bora baada ya swala ya faradhi, salatu layl, swala ya usiku, kuamka qiyamul layl. Wa huwa da'bu salihin, hiyo ilikuwa ni kawaida ya watu wema waliopita zamani. Tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa, tabta'id junubuhum 'anil madaji, mbavu zao zinakaa mbali na vitanda vyao, hawalali. Yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, wakiomba Mola wao wakiwa na hofu katika yale waliofanya, wana hofu, wa tamaa, na yale waliofanya mazuri pia wana matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliowaruzuku wanatoa. Kwa hivyo dabu salihin ilikuwa ni kawaida na desturi ya wema waliopita, wanasimama usiku. Siku moja Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasalam alienda karibu na nyumba yake, akaona giza, akasema nyinyi mnalala usiku, amamke qiyamul layl. Yudhakiruhum bilqiyam, anawakumbusha kuamka usiku kuswali. La taj'alu buyutakum quburan, msifanye nyumba yenu ikawa kama kaburi. Kaburi ndio sehemu ambayo ni haramu kuswali ndani yake. Kwa hivyo Mtume alayhi salam yuhadhiru an-nasa alla yaj'alu buyutahum quburan, msifanye nyumba yenu kama makaburi, sehemu ile hamu haiswaliwi. Wakati mwingine unaswali sunna nyumbani, kama unaishi karibu na msikiti unafanya sunna kidogo, ndio unakuja msikiti alfajiri, ukipata kwamba ile ya alfajiri imepita ushawahi nyumbani. Kwa hivyo ilikuwa ni dabu salihin, wema waliopita walikuwa wakisimama qiyamul layl, wakiswali usiku, wakiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi sahih, Allah Subhanahu wa Ta'ala yanzilu ila samai dunya, yashuka mpaka kwenye mbingu la dunia, yani ukitoka hapo mwisho unafika duniani kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyosha mikono yake anasema, hal min sa'il fa'utiya, je, kuna yote anayeomba chochote nimpe? Je, kuna yote anayeomba chochote nimpe? Hivi sasa kila mmoja aliye njaa, tatizo, maskini, na Allah asema hadithul Qudus, kuna yeyote ambaye anataka chochote nimpe? Wanasu niyam, watu wote wamelala usiku. Matatizo ni mengi, lakini suluhisho ya kutoa matatizo yako minha qiyamul layl, kuamka usiku na kulilia Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, qiyamul layl laysa fihi madha ar-riya, kuamka usiku haina riya ndani yake, kwa sababu wewe unaswali peke yako, haoneshe mtu mwingine. Wewe peke yako kwa nyumbani unanyonya tunaji rabbak, unamuoneza Mola wako, unaongea na Mola wako subhanahu wa ta'ala, ukimuomba katika usiku wa manane, watu wamelala wote, hakuna riya kujionyesha. Kwa hivyo hizi ni njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusiwa na Jibril alayhi salam, akamwambia utukufu wa binadamu muumini ni kumwamka wakati wa usiku. Hizi zote ni wasaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa na Jibril alayhi salatu wasalam, na usia huu pia inaingia kwa waumini pia waweze kufuata yale ambayo kwamba alikuwa akiambiwa kiumbe bora ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bila shaka ndugu zangu, sisi ni Waislamu ambao tumejengwa kimsingi ya sam'an wa ta'a, kusikia na kutii. Hatujajengwa kwa msingi ya sam'an wa isyan, tujengwa katika njia ya kusikia na kuasi kama Mayahudi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi anakuja kwa Jibril alayhi salam, mara nyingi akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpa usia kama huu. Inshallah taala tutamalizia lilobakia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, tumalizie katika usia wa mwisho. Alimwambia kwamba kusimama kwako au utukufu wa muumini ni kuamka usiku, wa izzahu istighnahu anin nas, na heshima yake ni kukaa mbali na kuombaomba watu. Istighnahu anin nas, kutosheka na yaliyoko kwa mikono ya watu. Naam, kusaidiana ni jambo jema, lakini kuna sual wa tasawul, kuna kuomba kwa shida ya msingi na kuna kuombaomba kila wakati. Kwa hivyo Mtume alayhi salam anaambia usia huu, wa izzahu ay izzatul mu'min, utukufu na heshima ya muumini, istighnahu anin nas, kutosheka na yaliyoko kwa mikono ya watu. Madamu yule anayo mimi sina, na kuwa na subra. Lakini yule alionayo, Allah anasema wa atuhu min mali llahi alladhi atakum, wapeni katika mali ya Allah aliyowapeni nyinyi. Yani yule aliyenayo asingoje kuombwa, yeye mwenyewe atathmini kwamba ninayo na mwingine anajaa, nimpe. Kama Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kana daiman yatafaqadu ahwala raia, alipokuwa kiongozi ya Waislamu Umar bin Khattab akitafuta hali ya wananchi anayowalinda yeye, akitembea usiku wa manane watu wamelala. Siku moja anasikia mwanamke mmoja anamlaani, anasema Umar bin Khattab kiongozi ametuacha, atuangalie hali zetu. Aliposikia kwamba mwanamke huyu anazungumza hivi, akakimbia akaenda Baitul Mali, pale palipowekwa mali, akatoa chakula akatia kwenye gunia, wa hamala la amala dhahri, akabeba mizigo yale kwenye mgongo yake. Kiongozi kama kiongozi wa Kenya nzima amekwenda akabeba chakula mgongoni mwake, anakwenda anafika pale, akaokoka moto, akawasha moto, wa baada yanfukhu nara bifami, akawa anapuliza moto kwa mdomo wake radhiallahu anhu, anapuliza hivi hivyo, na ile jivu ramad inakwenda kwenye ndevu zake radhiallahu anhu Umar bin Khattab. Na hiyo pia ni dalili kwamba masahaba walikuwa ni watu ambao wanafuata sunna za Mtume alayhi salam katika kila jambo, kila jambo. Umar bin Khattab akiwa anapuliza jivu zinakuja kwenye ndevu zake, lihiyatu. Mwanamke yule amwangalia, hamjui ni nani, kiongozi wa Kiislamu. Vile alivyokuwa alionayo, anaangalia mnyonge bila kuombwa. Akapika chakula, akatia chakula, akawapakulia. Mwishowe Umar amekaa pale mpaka mwanamke yuala anayomwangalia, haona ameshiba, kwa sababu lawama alikuwa akitoa ikamtia Umar huzuni sana mbele ya Yaumul Qiyama, atasema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na chakula kikatiliwa, kikapakuliwa, mwanamke akala na watoto wake akashiba mpaka wakalala. Mwisho anamuuliza, want man, man ant, wewe ni nani? Anamwambia, ana amirul mu'minin, mimi ndio kiongozi wa waumini wote katika ulimwengu ndani wa enzi zile. Mwanamke ashangaa, subhanallah, kiongozi anaweza fanya jambo kama hili? Walijua khuliqu lil akhirah, waliumbwa kwa ajili ya akhira, hawakungoja watu kuja kubisha milango yao. Walikuwa tayari kuja kutafuta wale ambao wanaweza kusaidiwa. Na hayo hayo pia wanaosaidiwa pia, alaihim ayyattaqullah, lazima pia waogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yaumul qiyama kuna wale ombaomba watakuja fufuliwa hawana nyama kwenye miuso yao. Kwa hivyo watu wawe balance, yule aliyenayo asaidie mnyonge, na mnyonge pia awe mwenye kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hivi ni ya kila siku kila siku si jambo jema. Watafanya watu hata ugeni. Mtume alayhi salam anasema adhiyafu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu peke yake. Ukija kwa mtu unakaa siku tatu, siku ya nne wewe ni mwenyeji, unaweza enda kwenye stage utafute wewe pia ulete chakula nyumbani. Au mtu anakuja kwako anakaa mwezi mzima amekaa, yeye ni mgeni. Mgeni gani? Thalathatu ayyam, siku tatu, kuonesha kwamba usimfanye yule mwenyeji akapata dhambi, atakuwa anaumia lakini akwambii.
Sasa usifanye mtu apate dhambi. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanafanya watu wanapata dhambi. Yeye ni mgeni anakaa hapo mwezi. Wewe unaenda kazini amelala kitandani. Ukirudi amekaa. Yasubiri tu kutia ndani tu. Unatia watu kwenye madhambi. Kwa hivyo wale wanaosaidiwa haki yenu kusaidiwa. Na wale ambao kwamba wanasaidiwa pia wajitahidi. Baada ya kusaidiwa wewe pia uanzishe kazi yako, kesho usaidie mwingine. Na ile neno tumezungumza mara nyingi hapa. Kwa hivyo utukufu wa binadamu istighnahu 'anil nas, kutosheka kwake na yaliyoko kwa mikono ya watu. Usiwe wewe. Na Mtume alayhi salam anasema yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wenye kupokea, mkono wenye kupeana bora kuliko mkono wenye kupokea. Kuonesha daima Islam yahuttu anil ita, Uislamu inahimiza sana kutoa na wala haimizi sana kuchukua. Ndio Mtume alayhi salatu wasallam akasema kwamba almu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if wa fi kulli khairin ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko dhaifu. Qawi ya'mal biyadihi, anafanya kazi kwa mkono wake, anapata riziki yake, wala si aibu. Na imefanywa utafiti kwamba Waislamu wengi ni wavivu sana. Hata ukimwitia gari lako nioshee, nikupatie hela fulani, anakupiga tena, kwambia unanidharau bwana, nikuoshee gari lako. Na hilo gari ndio Mtume anahimiza mtu afanye kazi kwa mkono wake, si upewe tu. Mkono wenye kupeana ni bora kuliko kupokea. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wa sharafu wa izzatul muslim au izzahu istighnahu 'anil nas, utukufu wa mtu na heshima ya mtu ni kutosheka na yaliyoko kwa watu. Hata baadhi ya maulama mmoja anasema alikuwa anachukua mkate anailowesha na maji, thumma yakulu, kisha anakula ule mkate, alafu anasema atakayefanya mambo haya atakuwa haitegemei mtu yoyote. Mkate uliokauka ambao unaita aish au raghif, atatia kwenye maji alafu yuala. Na kuna wengine wanala biriani huko, lakini haangalia watu, ametosheka na ile aliyopata kwa mkono wake. Hadha sharafu, itakuwa na utukufu wake. Kwa hivyo tujifunze vile watu wema walikuwa wanaishi. Mtu chukua jembe, nenda kalime. Chukua shoka, nenda stage. Hapa kuna magari, fanya bodaboda upate izza na heshima yako kwa watu. Daima ukinyoshea mtu mkono anakukimbia. Kila siku nisaidie, atakukimbia na utamtia kwenye dhambi, au ayokusema atakusengenya, unamtia kwenye madhambi. Kwa hivyo fanya bidii kama vile Mtume alayhi salam anapewa wasia na Jibril alayhi salam, wa izzatul muslim au mu'min wa izzuhu istighnahu 'anil nas, kutosheka na yaliyoko kwa watu. Ana ya kwake, mimi nifanye bidii nipate ya kwangu. Namalizia hivi. Jana tulizungumzia hapa kuhusiana na ule msikiti ulioko Port Victoria ambao kuna muumini mmoja alitolea fi sabilillah ijengwe. Baada ya yeye kufa, watoto wake wakibadilika, akasema hii ardhi ni yetu, tunaitaka, na wametishia kuvunja msikiti ule. Na ule msikiti baadhi ya Waislamu wamezungumza na wao wakasema tupatieni 800,000, na wale wamefanya bidii wamepata 400,000. Sasa bado laki ngapi? 4. Msikiti wa Railway umejitolea kufanya bidii. Jamia pia tumetumia ujumbe tufanye bidii. Nafikiri Isa bin Mariam na Kaloleni na zinginezo watu wafanye bidii ili ule msikiti usifanye nini, usibomolewe. Port Victoria, ukitaka mengi zaidi utakuja kwetu hapa tukuelezee. Kwa hivyo baada ya swala tutaweka kitambara hapa. Leta leo ni hela kubwa, yule ana uwezo alete hela kubwa, na huu ndio msikiti mkubwa katika mkoa huu wa Nyanza, na baada ya msikiti wa Nairobi ndio msikiti wa pili Jamia. Kwa hivyo kitoa kitu kidogo ni aibu jamani. Wasema Jamia imetoa nini? Jamia ndio ya kwanza. Kwa hivyo tufanye bidii inshallah taala. Kidogo kitambara changu leo kiwe kizito, tupelekee wale wenzetu waongeze nguvu, msikiti fanye nini, isivunjwe. Usikimbie jamani, walio nje tafadhali, tafadhali, hata kama ni kidogo njoo niwekee hapa, tupeleke kwa msikiti inshallah. Ukitaka mengi zaidi baada ya swala. Wa sallu ala nabiyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fi Qur'an haythu qala.